Shughuli ya kujumlisha kura za uchaguzi nchini Burundi inaendelea polepole mno kiasi kwamba ni tarafa chache tu ambazo zimeshatangaza matokeo yake, huku chama cha CNDD-FDD kikionekana kuchukua uongozi. Msemaji wa tume ya uchaguzi Philippe Nzobonariba amesema kuchelewa kutangazwa matokeo kunatokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wachache wa tume hiyo na ukosefu wa magari ya kusafirisha masanduku yenye kura zilizopigwa. Kutoka Bujumbura, Amida Isa anasimulia.
Siku mbili baada ya kufanyika uchaguzi wa uraisi, wa bunge na madiwani Mei 20, matokeo yanaendelea kufahamika taratibu mno. Katika mkoa wa Karuzi kati mwa nchi, tarafa tano zinazounda mkoa huo tayari hesabu zimekamilika na matokeo ya muda yametangazwa. Chama CNDD-FDD kinaongoza kwa asilimia 80 ya kura na kufuatiwa na vyama vya Seneli na Uprona. Mkoani Bubanza magharibi mwa nchi, matokeo yamefahamika katika tarafa moja pekee ya Musongati ambapo Evariste Ndayishimiye wa chama CNDD-FDD amechukua nafasi ya kwanza na kufuatiwa na Agathon Rwasa kutoka Senel, huku nafasi ya tatu ikishikiliwa na Leonce Ngendakumana wa chama cha Frodebu. Mkoani Rumonge kusini mwa nchi, hadi saa 5 mchana, tarafa pekee ya Buyengero, chama cha Senel kimepata kura 13,766 huku chama CNDD-FDD kikipata kura 13,520. Katika tarafa nyingine za mkoa huo chama CNDD-FDD kinaongoza, huku katika baadhi ya tarafa matokeo yakiwa bado hayajatambulika. Philippe Nzobonariba, msemaji wa Seni, amesema kuchelewa huko kutangazwa matokeo kumetokana na sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi wachache wa tume hizo na ukosefu wa magari ya kusafirisha masanduku yenye kura zilizopigwa.
Ko nk'abakozi ba CECI batanu
Kuna wafanyakazi watano katika kila tume ya uchaguzi kitarafa ambao imedhihirika wameshindwa kumudu wingi wa kazi, kujumuisha matokeo na kukusanya vifaa. Hivyo CENI imelazimika kuongeza wafanyakazi zaidi ili kuwasaidia kukamilisha kazi hiyo. Kwa sasa tunayo matumaini kuwa kazi inakwenda vizuri.
ariko navyo nyene biriko biraza.
Kuchelewa huko kutangazwa matokeo ya uchaguzi kunatokea wakati tayari Agathon Rwasa, mgombea uraisi kwa tiketi ya chama chake cha Senel, amekwisha lalamika kuwa uchaguzi huu wa Mei 20 ulikabiliwa na dosari nyingi na kwamba wafuasi wake 220 walitiwa mbaroni kwenye siku hiyo ya uchaguzi na kwamba wengi wa waliokamatwa walikuwa waangalizi wa uchaguzi.